Namna gani? Kwani mimi nitakuja, mimi ni mjumbe wa Mwatate? Si tuko na mjumbe? Na Wundanyi si tuko na mjumbe? Na Voi si tuko na mjumbe? Si kazi yao ni nini? Si wapange hawa wa vijana ama namna gani? Wapange hawa vijana. Ukienda kwa mtandao saa hizi katika ile mtandao ama digital space ya huyu Bwana Mwadime, tuko na nafasi 400,000 ya vijana kufanya kazi ng'ambo. Vijana elfu ngapi? Bas, sasa kazi yangu nishafanya, kila mtu afanye kazi yake jameni bwana. Ama namna gani? Tuko pamoja? Nyinyi mta, Profesa pia. Hiyo ni mzuri. Sasa tujipange. Nyinyi mtajipanga ndio vijana wapate ajira. Tunataka kupanga vijana wataenda export labor. Tunataka vijana ambao watafanya kazi katika hizi viwanda tunaanzisha. Tunataka vijana watafanya program katika program yetu ya housing. Tunataka vijana ambao watafanya program yetu ya digital jobs. Tumekubaliana na hawa waheshimiwa vile vile ya kwamba sheria ya CDF tumebadilisha. Sasa CDF inaweza kujenga ICT hub, na tumekubaliana kila ward ijengwe ICT hub. Huyu mheshimiwa akijenga ICT hub, mimi nitaleta kompyuta, mimi nitaleta walimu, mimi nitaweka internet ili vijana hawa waweze kufanya kazi hapa Taita Taveta. Kampuni ziko ng'ambo, walipwe na madola. Vijana mko hapa jameni? Sasa jameni, kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Kila mtu afanye kazi yake. Na wamama pale kwa ICT hub, wamama pia mwende mjipange. Kwani imesemekana mama hawezi kufinya kompyuta hiyo? Ama si mko tayari? Kabisa. Kwanza wamama ndio wako mbele zaidi. So ndugu zangu, watu wa Taita Taveta, mimi sitaki kusema kuzidi sana. Unajua leo ilikuwa ni siku ya kanisa. Sitaki kuchanganya mambo ya kanisa. Unajua sote tunamheshimu Mungu. Na leo tumeambiwa na mhubiri ati kila wakati iko na majira yake. Sasa majira ya sasa ni majira ya kuunganisha watu wote wa Kenya kwa serikali ya muungano ya Wakenya, ndio tuweze kushughulika na changamoto za taifa letu, maendeleo ya taifa letu, sote tukiwa pamoja. Taita Taveta, mimi nawapenda sana, nawapenda sana, nawatakia heri ya Mungu. Na hivi karibuni mimi nitarudi hapa nyumbani, si namna hiyo? Mnanikaribisha nirudi lini? Ati kesho? Sasa kesho si heri basi nilale kuliko sasa kwenda na kurudi kesho, si wacha tu nilale, ama namna gani? Na wale community health promoters, mnaona wale wa jamaa, nimeambiwa hapa na mjumbe wetu huyu Peter ameniambia ya kwamba wale community health promoters wa hapa Mwatate kidogo hawajapata marupurupu yao. Mimi nataka niwahakikishie, nimeongea na governor, kwa sababu governor na mimi ndio tunalipa, si namna hiyo? Ilisemekana ya kwamba kuna mahali form sijui nini hamjajaza haraka haraka, mfanye haraka. Mmeshamaliza? Mmejaza? Pengine mlijaza jana jioni. Haya, kama mmejaza moja kwa moja kuanzia kesho tutalipa pesa yenu. Sawa governor? Tupange hii watu wasituletee. Unajua hawa watu wanafanya kazi mzuri. Si tulikubaliana mambo ya afya itaanza mashinani pale? Kwa kila community, kila kijiji tuwe na muuguzi, tuwe na community health promoter. Hawa watu wanafanya kazi mzuri, wapigeni makofi, they are doing a good job. Na ndio sababu niliwacommit ya kwamba tutaweka ile inaitwa universal health coverage, ndio tuanze mambo ya matibabu pale mashinani tukiendelea mbele. Na wale ndio mashujaa wetu wa mashinani wa kupanga mambo ya afya kutoka every community kule chini. Otherwise, mimi nawashukuru sana. Mambo ya market, huyu muungwana Peter alikuja kwangu. Sasa tunajenga, nimeweka milioni 50 kujenga market ya Mwatate. Nyinyi mnanielewa? Na contractor tafadhali, tayari yuko pale. Nimeweka milioni ingine 50 kule inaitwa Bura Ndogo ama inaitwa Bura nini? Bura Ndogo pale najenga tena market ya milioni 50. Vile vile tunajenga soko pale inaitwa Maungu.
Voi constituency pale Maungu ama Maungo? Maungu. Pale Maungu nimeweka milioni nyingine 50 kwa sababu tunataka kina mama wetu pia wafanye biashara, hata kama wanauza mboga, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, na mahali ambapo tunaweza kuendelesha maisha yao, kuwe na storage, kuwe na value addition, ndio waweze kusukuma mambo yao, ndio mali yao isiwe inaharibika. Ile nyanya ikibaki tunakuwekea kwa cold room, unaweza kuuza kwa wiki moja bila ya kuharibika. Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nataka niwashukuru sana kwa kunipatia hawa viongozi, nafanya kazi na wao. Huyu Peter Shake huyu, wacha niseme mambo ya huyu kwa sababu niko nyumbani kwake. Huyu bwana, kuna bora kiongozi na kuna kiongozi bora. Huyu ni kiongozi bora huyu bwana, kwa sababu ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye usimamo, si ndio? Unajua, nilikuwa nimeweka pesa niongeze bilioni 10 kwa hazina ya CDF. Nilikuwa nimeweka pesa milioni 50 ingine ya watu wa Taita Taveta hapa Mwatate pia waongezewe stima. Sasa tukiweka pesa ya stima, tuweke pesa ya barabara, tuweke pesa ya kujenga market, mnataka huyu mtu akubaliane na mimi ama akatane na mimi? Alafu mtu amepiga yes ati tuwe na soko, tuwe na pesa ya walimu wa JSS, tuwe na pesa ya stima, ati mtu anaenda kumpigia kelele? Hapana, hapana, hapana. This man is a great leader. Pigeni makofi Peter Shake, huyu ni mtu muungwana. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Na nataka niwaulize viongozi wote, sisi kama viongozi, kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu, lakini yanafaidi watu wako. That is what we must do as leaders. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Otherwise mimi nafurahi sana. Huyu wa kujaa mimi nafanya kazi na yeye karibu karibu, na ni mtu wa kujitolea. Huyu mbunge wetu wa Bwire huyu kuna watu walimpigia makelele. Mimi nitakuja nyumbani pale kukutetea kwa sababu unasema mambo ya ukweli. Ama namna gani? Huyu ndugu yangu chairman wetu wa Coast, huyu Mwashako yuko pamoja na sisi, tunatembea pamoja. Huyu ndugu yangu Chome, shujaa huyu. Nitakuja Voi my friend, nitakuja nipangane na wewe Voi, si namna hiyo? Na mama county sasa, unajua ndio anabeba bendera yetu hapa. Huyu mama county ile akiongea ni kama wanaume 10 wameongea huyu mama, si ndio? Na unajua ni vizuri kuwa na msimamo katika hii dunia. Nyinyi mnajua kama mimi ningekuwa mtu ya kukosa msimamo, si mambo ingekuwa imeharibika, eh? So mimi sitaki kusema sana, nawashukuru sana ndugu zangu na nawapenda, na walemavu pia ninawakumbuka. Huyu jamaa amenikumbusha. So otherwise, asante sana, nitarudi hapa tena. Mungu awabariki. Leo ni siku ya kanisa, wacha tusiongee siasa mingi. God bless you. Thank you.